Kwa hiyo leo tunaenda kwenye mechi muhimu, na kama tawi tulipata fursa ya kuwa na timu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kwenye familia na tunaomba mkaipambanie hii nembo ya Fountain Gate Royal Fans, ina mashabiki wengi.
Naitwa Bakari Juma, kocha wa Fountain Gate Royal Fans. Kujipanga tumejipanga vizuri, tumejipanga kivyovyote, yani kwamba lazima tuondoke na ushindi. Kwa hiyo mashabiki walioko pembeni watarajie mazuri, viongozi watarajie mazuri kutoka kwa Fountain Gate, Fountain. Kwa hiyo tumejipanga vilivyo, kivyovyote lazima tuondoke na ubingwa. Hali ni nzuri, mazoezi tumefanya mazuri, kila mchezaji yuko tayari. Yaani tuko tayari kwa mashindano. Kila mchezaji ana morali, ana hali, kwa hiyo yuko tayari kwa mashindano. Tutatumia fursa ya kuwa na, kwa morali tuliokuwa nao. Yaani sisi tutacheza kadri ya uwezo wetu, kadri ya uwezo wa wachezaji watacheza na matokeo tutapata, kwa sababu mpira ni kazi yetu. Kwa hiyo tutawahamasisha vijana wapambane kadri ya uwezo tupate ushindi.
Kwa majina naitwa Asman Belarini, ni mchezaji wa Royal Fans. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na kupenda kuishukuru Fountain Gate Royal Fans kwa kutuwekea mchezo huu. Napenda pia kuishukuru SportPesa kwa kutuwekea mashindano kama haya sisi kama mashabiki. Awali ya yote mimi kama kapteni nikiongoza wachezaji wenzangu tumejiandaa vizuri na mchezo huu kwenye kiwanja cha mazoezi. Tutafuata maelekezo ya mwalimu, naamini tutaweza kushinda mchezo huu.
Kwa majina naitwa Hamisi Ali, ni mchezaji wa Royal Fans. Nipo hapa katika mashindano haya ambayo tumealikwa na SportPesa, tunashukuru sana. Wanatupa challenge nzuri sana, wanatupa mtumaini ya sisi kama wachezaji ambao hatujatoka. Tujipambane tuje kuonekana huko mbeleni na sisi kama wachezaji, kama timu yetu ipendwa Fountain Gate ambayo iko hapa inashindania mashindano ya ligi kuu. Kwa hiyo tunashukuru sana SportPesa, na sisi tumekuja kwenye mashindano haya kuiwakilisha washabiki. Si kama washabiki ambaye mmetuchagua tuje kucheza katika mashindano haya, tunawahakikishia tunashinda, na ambao washabiki wetu ambao wako nje tunawahakikishia ushindi wao, tunawapa ushindi mzuri kabisa. Mashindano haya sina uzoefu nayo kwa sababu ndo kwenye mkoa wetu ndo mara ya kwanza natokea. Haya ndo mashindano yapo, yanakutana na challenge nyingi sana. Kuna mambo mengi sana yanatokea kwenye mashindano ya ndondo kama hizi. Ila nashukuru nyewe kwa kutuletea mashindano haya. Sisi tunaona kwetu ni makubwa sana. Na Mungu aendelee kuwabariki tupate motisha sisi kama sisi washabiki. Tunashukuru sana kutuletea mashindano haya.